Mengi hapa shuleni, zipo changamoto nyingi za shule, lakini sehemu kubwa ambayo mimi nimeiona, nimeona changamoto katika shule hii ya umeme. Nadhani miundombinu ya umeme kwenye shule hii bado haijafika. Wametuambia kwamba wanatumia sola pamoja na kutumia mafuta. Mafuta maana yake inaweza ikawa ni dizeli au petroli kwa ajili ya kuwasha umeme, nikiwa na maana ya vyombo vya kufulia umeme, jenereta kama iliyoko kule. Nadhani mmepata huduma hapa, mnapata sauti nzuri zinatoka, sio umeme, ni mafuta yanayoteketea. Kwa hiyo nikiwa kama mgeni wa sherehe hii nyeti, eneo hilo limenigusa. Nikiwa kama mgeni rasmi,
Ndiyo Mr. Msipi.
nimeichangia shule hii lita 100 za dizeli,
Makofi mengi sana wazazi, na vigelegele pia vingi sana.
pakiwa na magari yao makubwa, naona mengi yanatumia dizeli. Vile vile kwenye upande wa umeme, nadhani kwa vyombo vyetu hivyo vya jenereta huwa ni petroli na magari madogo, napo pia sikupaacha, nimechangia lita 100 za petroli.
Makofi tu mengi, makofi mengi sana.
Ninavyoongea tayari tumeshalipa kwenye sheli ya Jambo, kabidhi kwa mkurugenzi mafuta haya. Kwa hiyo tayari yako chini yao, ni halali, watapanga matumizi yao.
Makofi tu mengi wazazi, makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Anakabidhi kwa mmiliki. Aha, Brigedia Samaitu. Aha.
Kwa hiyo ndugu zanguni, lita 200 tumechangia kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu, nikiwa kama mzazi.
Naye pia.
Vile vile nitoe rai kwa vijana wetu waliomaliza darasa la 7. Uangalizi wa vijana hawa majumbani kwa asilimia labda niite 90 ni ya wamama. Sisi wa baba mara nyingi tuna muda mdogo sana wa kuangalia vijana wetu, mimi nikiwa mmojawapo. Kama kuna wanaume ambao wanajali kwa asilimia 100 basi ni wachache, na hapo walipo ni kwamba wajipongeze kwa makofi. Kwa hiyo kwa wakina mama tuwapongeze kuhusu hilo. Watoto hawa wako mikononi mwenu, wamerudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri hatua nyingine ya kuendelea na masomo. Muwe nao beneti sana. Waamkapo asubuhi, basi hakikisha kama ni binti unampa shughuli za nyumbani, za kusaidia shughuli za nyumbani, ili awepo pia ndani ya uwepo wa mazingira yako. Kitu kingine ambacho ningependa kukiomba au kuwakumbusha wazazi kwa watoto wetu ambao tunawasomesha, nina imani kabisa ya kwamba asilimia 80 au 70 ni wababa ndio ambao wanalipa ada. Wakina mama kama wapo ni asilimia chache sana. Lakini kwa wamama wengi mnatujengea uadui sisi wababa kwa watoto ambao tunawalea. Unakuta baba ametoa ada, mama anamchukua mtoto kama ni wa kiume au ni binti kuja shuleni kulipa, hamwambii kwamba ada ametoa baba. Mama anafungua mkoba wake analipa ada, mtoto anajua mama ndiye amelipa ada. Chuki inaanzia hapo. Kwenda kununua vitu vya mtoto wa baba tunatoa fedha. Mnapokwenda madukani na watoto mnafungua mikoba, mtoto anaangalia mama anachana pesa kuchukua vifaa. Mnatujengea uadui. Mwe mnawaambia basi kwamba hela hii ametoa baba. Sawa kina mama, mtusaidie kwa hilo. Mnatujengea chuki kwa vijana kuanzia chekechea mpaka vyuoni. Wa baba tuko bize mno kwa ajili ya kuhangaika kutafuta ada. Mtusaidie kwa hilo kwamba labda hii uliovaa baba ndio ametoa 20,000 hii. Na huo ni mwendelezo kwa wazazi.
Ya kutuangamiza sisi wa baba na hata watoto pia wakipata kazi. Unakuta mtoto kaja likizo nyumbani na likizo yake imeisha, anamuaga baba na mama sebleni, anatoa shilingi 50,000 anampa baba mbele ya mama, baba 50 hii hapo ya vocha au ya matumizi yako. Anatoa tena 50 kwa mama, lakini mama akiinuka kwenda jikoni, mtoto tena anamfuata mama yake jikoni, mama laki hii hapo. Wakati baba sebleni huko ameachwa na 50. Wamama mnatuua. Ni ile chuki ya mwanzoni ambayo mmeionyesha kwa vijana ambao tunawalea wote. Na mama na yeye sio kwamba anaishia hapo, na ile 50 ambayo baba ameipewa, baadaye mtoto akiondoka pia anaipitia, baba njoo, ile 50 ilete, kuna shamba kule, kuna vibarua. Baba anabaki kitu hana. Kwa hiyo kitu ambacho nawasihi wazazi wenzangu, basi mtujengee mazingira kwa watoto ambao tunawalea wote. Tunajua wamama mna kazi kubwa zaidi kuliko wababa, nyie ndio mnakaa na watoto wetu, lakini na sisi mtusaidie kwenye hilo eneo.
Hivyo shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Kutokuwa na umeme. Kutokana na changamoto hii, shule imekuwa ikitumia gharama kubwa kupata njia mbadala ya kupata nishati ya umeme kama vile sola na jenereta. Baadhi ya wazazi au walezi kutolipa ada kwa wakati. Hali hii imepelekea shule kuwa katika wakati mgumu katika kujiendesha kiuchumi. Kupanda kwa gharama ya mafuta na magari na vyakula. Hali hii imepelekea shule kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kununua mafuta ya magari na chakula. Mikakati iliyopo: kuifanya shule kuwa kutwa na bweni, kuendelea kuboresha shule kitaaluma ili iendelee kutoa elimu inayokidhi matarajio ya wanafunzi, wazazi, jamii na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo tunaomba sana wazazi mjue kwamba huu ni wajibu mkubwa na ndio unatutia nguvu na kuwawezesha watoto wetu kujifunza vizuri na kufikia levels hizi ambazo tunazifurahia, ili waweze kupata elimu bora, sio bora elimu.
Kwa majina naitwa Gloria Joseph Zakaria, ni mhitimu wa kutoka Samu Primary School. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa graduation hii, tumefanya vizuri. Tunaahidi wazazi wetu kufanya vizuri zaidi kuliko wahitimu waliopita, kwa sababu wahitimu waliopita walikuwa wanafanya vizuri na sisi tutafanya vizuri zaidi yao. Tunajua wazazi wetu walikuwa wanauza vitu kwa ajili yetu, wanafanya kila kitu kwa ajili yetu, lakini sisi tunaahidi kwamba tutafanya vizuri. Asante.
Ndio, kwa jina, sema tena, kwa jina, wapigie makofi mengi, makofi mengi kwao. Tumetoboa. Aha, aha, aha.